Wanaume wanavutiwa na wanachoona, ndio maana wanawake wanavaa makeup. Wanawake wanavutiwa na wanachosikia, ndio maana wanaume wanawadanganya. Sasa subiri, tatizo linakuja wakati ukweli limebainika na makeup imetolewa.
Alafu wewe. Yaani umenifanya ni
Eh.
Yeah.
kwa hiyo ngoja kwanza.
Yaani tatizo linakuja pale ambapo hakuna makeup na uongo huko hadharani.
Ndio boss.
Lakini kuna vitu viwili. Kuna over makeup, alafu kuna mtu ambaye hapendezi na makeup. Sasa mnavutiwa na nini hapa?
Sasa unatupeleka sehemu ambayo sio
Mm. Kwamba sisi tunavutiwa na tunachoona.
No. Hata kama ni over makeup ni fresh tu
tunachoona.
Mm.
yani kama mtu akai poa kwenye makeup nyewe mnapita navyo tu.
Mm. Labda inawezekana hawa watu wameamua kufanya shortcut kwamba kila anachokifanya,
Mm. Au kila anayefanya makeup anapendeza.
kila anavyovaa,
Alafu yani mwanaume ni visual, unavovaa, unavokaa, unaonekana.
unavyovaa, unavyotengeneza nywele, unavyofanyaje, bwana.
Oh, okay. Kwa hivyo vingine tabia nini ni baadaye sana.
Mm. Fundi akisema umenipa kama ni mfuko inishike kidogo. Unajua?
Ni shape.
Ni mnaita queen shape.
Ni shape yani vizuri.
I say, kwa hiyo wanawake wanatusikiliza.
Wanapenda sana, yani wao zaidi ni wanachosikia. Kwa hivyo usilaumu mwanaume akikudanganya.
Kumbe ndo maana nimegundua tofauti sasa ya watangazaji wa kiume wa TV na wa radio.
Mm. Kwa nini?
Maana ipi?
Wa kwenye radio wana msukosuko sana.
Kwa nini?
Si wanasikilizwa?
Mm.
Kwa hiyo wanaaminika zaidi.